Watahiniwa 10 bora katika mtihani huu wa kidato cha nne wamebainishwa pia. Wa kwanza ni Consolata Prosper Rubuva, huyu ametoka St. Francis. Wa pili ni Butoi Ernest Kangaza, St. Francis. Tatu, Wilhemia Steven Mujarifu, St. Francis. Nne, Colonel John Mbele, St. Francis. Tano, Mary George Ngoso, St. Francis. Sita, Holly Beda Limo, Bright Future Girls. Saba, Brandina Kalini Gwiwawa, St. Francis. Nane, Imam Suleimani Mugaeka, Fedha Boys. Tisa, Mfalume Hamisi Madili, Ilibol. Na 10, Clara Straton Asenga, St. Francis. Mpangilio wa shule bora 10 umebainishwa pia kama ifuatavyo. Shule ya kwanza iliongoza ni Kimombos, ya pili St. Francis, ya tatu Waja Boys, ya nne Bright Future Girls, tano Bethel Sub Girls, sita ni Maua Seminari, saba ni Fedha Boys, nane tuna Precious Blood, tisa Fedha Girls na ya 10 ni Mzumbe. Ndugu wanahabari, tuna matokeo pia ya mtihani wa maarifa, yani QT. Takwimu za matokeo ya mtihani huu wa maarifa zinaonyesha kwa jumla ya watahiniwa 4763 sawa na asilimia 57.23 ya watahiniwa 8324 wenye matokeo ya mtihani wa maarifa wamefaulu mitihani yao. Mwaka wa 2020 jumla ya watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 4446 sawa na asilimia 55.19, na hivyo ufaulu wa mtihani wa maarifa umepanda kwa asilimia 2.04. Ndugu wanahabari, Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda vile vile kutoa taarifa kuwa limefuta matokeo yote ya watahiniwa 214 waliobainika kufanya udanganyifu katika pimaji na mitihani hii ya taifa kwa mujibu wa kifungu cha sheria 5 kifungu kidogo cha pili cha kwanza A na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu na kufutiwa matokeo yao wamo watahiniwa 83 wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, watahiniwa 27 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, watahiniwa 102 wa mtihani wa kidato cha 4 na watahiniwa wawili wa mtihani wa maarifa. Baraza pia la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 555 ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mitihani yote ama kufanya masomo machache tu na mengine mengi kushindwa kuyafanya kwa sababu ya changamoto hiyo iliyowapata. Watahiniwa husika wamepewa fursa nyingine ya kufanya pimaji na mitihani hii ya kitaifa mwaka huu wa 2022 kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliopewa fursa ya kurudia pimaji na mtihani huu wa kitaifa mwaka huu 2022 ni watahiniwa 198 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili na watahiniwa 357 wa mtihani wa kidato cha nne. Baraza la Mitihani la Tanzania linazipongeza sana sana kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa nchini kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha pimaji na mitihani hii ya kitaifa iliyofanyika Oktoba, Novemba na Disemba inafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani.
Ninyi ni mashahidi, mitihani hii imefanyika kwa amani na utulivu. Na hivyo baraza pia linapongeza wakuu wote wa shule nchini, wasimamizi wote wa mitihani ya taifa kwa kazi nzuri walioifanya. Linawapongeza pia wanafunzi kwa kazi nzuri waliofanya kufanya mitihani yao bila kujihusisha sana sana na hujuma za mitihani. Lakini baraza pia limepongeza sana wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa waliolipatia baraza kuhakikisha tunajua kila kilichoendelea katika maeneo yetu na hivyo kuweza kudhibiti udanganyifu usifanyike. Ninawapongeza nanyi na kuwashukuru kipekee kwa kazi kubwa mnayoifanya katika taifa lenu. Nawashukuru sana. Matokeo haya yako wazi sasa, yanapatikana katika tovuti zetu